Katika maisha kuna mitihani, na kumbuka, hujafa hujaumbika, na ukijifanya wewe ni jabari, jua na wapo majabali kuliko wewe na hawapo tena, wameondoka. Mtazamaji wa KHD TV, huwezi kuamini hiki alichofanyiwa mzee mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Shaban Saleh Njonjo, anayeishi Kizimbani Mndo, ambaye baada ya kustaafu ameamua kufanya shughuli za ufugaji pamoja na kilimo ili aweze kukidhi mahitaji yake kwenye familia. Lakini cha maajabu, ndani ya miezi 6 ameibiwa ng'ombe 7 ambao ni mategemeo yake kwenye familia na hata kwa majirani. Aziza Shaban Njonjo ni mtoto wa pili wa mzee Shaban Njonjo. Anaelezea kwa hisia baada ya baba yake kushindwa kuzungumza na waandishi habari kutokana na matukio wanayomfanyia kila siku kwenye shamba lake, kama hapa anavyosema.
Unajua katika maisha ya kila mtu alivyojiwekea maisha yake, kuna wengine tunapambana kufanya kazi ili mradi tupate riziki, lakini kuna wengine wanafanya kazi mbalimbali, kazi tofauti tofauti, lakini wengine wamejiwekea kazi zao kwamba watoke wakawaibie watu ndio wafanye, ndio wamefanya riski. Sasa kwa upande wetu sisi katika hichi kijiji cha hii shehia ya Kizimbani, katika hichi kijiji cha Mndo, kuna baadhi ya watu wanajihusisha sana na masuala ya wizi. Lakini unajua mwizi hatoki mbali, pengine mwizi anakuwa maeneo ya kijiji kile husika, pengine anashirikiana na watu wengine tofauti kutoka mbali. Sasa hapa kama walivyosema, ulikuwa mnaona ng'ombe wengi, mlikuwa mkija mna enjoy hapa, mnakunywa maziwa. Kwa kweli tulipata mtihani kwenye mwezi wa nane, tarehe 30 kama sikosei. Babangu aliibiwa ng'ombe takriban ng'ombe wa 4, akiwemo dume mmoja ambaye dume huyo alikuwa anatumika sana kwa kazi za shambani, unajua kama labda kubeba mbolea, yani anatumika kwa msaada gari ya ng'ombe kubeba mbolea, kwenda kupeleka shambani, kubeba maji pia kupeleka shambani, kwenda kubeba mazao na mambo mbalimbali na kazi tofauti tofauti za hapa nyumbani. Lakini pia tulikuwa tuna ng'ombe mwingine ambaye huyo ng'ombe alikuwa ni wa maziwa. Kiufupi kwamba tulikuwa tunakamua tayari, alikuwa na kashazaa. Ng'ombe anazaa, yao anajifungua. Ng'ombe anazaa. Kwa hiyo yule ng'ombe alikuwa ameshazaa, mtoto wake alikuwa na takriban na miezi 2. Kwa alikuwa tayari tunakamua maziwa. Kwa hiyo naye pia wamewachukua wote kwa pamoja. Pia alikuwepo na tembe mwingine ambaye alikuwa bado ndo kwanza, ila alikuwa karibuni mwenyewe anampandishia kwa ajili ya kuandaa tena baadaye aongeze mfugo. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa kawaida, ng'ombe 4 kwa pamoja wameibiwa. Lakini vile vile kabla ya hapo hapo nyuma tena pia tulikuja tukaibiwa ng'ombe wengine. Lakini hivi juzi juzi kuna jirani yetu naye alisalimika. Alisalimika. Naye kwake walienda wakamchukulia ng'ombe wake wawili. Lakini bahati nzuri unajua katika pita pita watu wanaotembea usiku, wakaja akamfuma mtu anakokota ile ng'ombe, twende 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 twende. Kwa hiyo kumuona akapiga mwizi, yule mtu akakimbia, kukimbia ng'ombe kawaacha. Kwa hiyo kuamka asubuhi akaja akajulikana ng'ombe na mtu fulani. Kwa nao walikuwa tayari wameshaenda na maji. Kwa hiyo kitu kama hicho ama mambo kama ni changamoto kwa upande wa shehia yetu ya Kizimbani, hususani kwa hapa kwetu Mndo, ndo tumepata changamoto hiyo hapa kwetu nyumbani.
Akizungumzia kuhusiana na kuathirika kisaikolojia kutokana na kuibiwa kwa ng'ombe, Aziza anasema.
Kwa upande wa mzee Njonjo ni kweli baba yangu yeye ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mwajiriwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mara baada ya kustaafu mwenye alijikita zaidi kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tukisema kwenye ufugaji kaathirika vipi? Kiukweli naweza nikasema kaathirika sehemu kubwa sana, kwa sababu mara baada ya kustaafu mwenyewe alijiwekeza sana kwenye masuala ya mfugo kama ulivyosema awali, mifugo, lakini pia na kwenye kilimo. Lakini vile vile wale ng'ombe walikuwa wakimsaidia kwa ajili ya kipato katika familia yake na mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi utakuta vitu vile ndo havipo ama jambo lile halipo, limekata. Kwa sana sasa hivi kategemea hicho kilimo. Nayo changamoto kubwa anayoipata kama hivyo, Labda kwa upande wa mbolea ndio tulikuwa tunazalisha sisi wenyewe hapa nyumbani, na mbolea yenyewe ilikuwepo pale na sasa hivi ipo kidogo tu iliyobakia, ambayo kwa sasa hivi mwenyewe anafanyia shughuli za kilimo. Lakini pia kwa upande wa ng'ombe ambaye tulikuwa tukimtumia kama huyo nilikuwa nikwambia, ilikuwa tunaendesha kwa gari la ng'ombe, kwa ajili ya gari la ng'ombe. Na pia imesimama kwa sababu naye pia alikuwa akimsaidia kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli sio yeye tu, tumeathirika sote hapa nyumbani, lakini si kwa nyumbani tu, manake mpaka majirani wameathirika. Kuna siku moja kuna mtu alipata tatizo, alikunywa sumu ya panya kwa bahati mbaya tu, si kwamba kusudi, bahati mbaya, alikuwa ametega panya ndani, lakini bahati mbaya alitumia kile chombo bila kujua ikamuathiri. Kwa hiyo alikuja hapa usiku, wakakamuliwa maziwa, akapelekwa yule mtu kanywa, akasaidiwa. Kwa hiyo si kwa kwetu sisi tu, mpaka majirani pia hili jambo limewaathiri kiasi kikubwa.
Kuhusiana na kuibiwa ng'ombe 7, Aziza anasema wao wamemwachia Mwenyezi Mungu kutokana na hayo wanayofanyiwa.
Unajua katika haya maisha unapotendewa jambo kama hilo, kikubwa kwamba tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kukaa ukamshuku mtu. Mimi pengine anamshuku Mwarabu bwana, maana Mwarabu mimi ndo kidogo aziende. Kumbe Mwarabu hapana, sie. Kwa hiyo unakuwa unachuma dhambi bure. Kwa hiyo kwa sasa kusema labda namshuku mtu fulani, jambo hilo mimi nitakwambia siwezi kusema hivyo kwamba labda kuna mtu tunayemshuku, hapana. Kwa kikubwa tu sie tumekaa tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyefanya, mwache afanye. Lakini kikubwa kwamba tunaambiwa malipo hapa hapa duniani, ahera kwenda kuhesabu. Kwa hiyo kikubwa siwezi kuambia labda tunamshuku mtu fulani, hamna mtu tunayemshuku mpaka sasa hivi.
Kuhusu kuripoti sehemu husika kutokana na kadhia iliyowapata kwa kuibiwa ng'ombe, Njonjo anasema.
Awamu ya mwanzo ile swala lilipotokea, kwanza tulimpa taarifa sheha wa shehia yetu ya Kizimbani, lakini mara baada ya kutoka kwa sheha tulienda kituo cha polisi cha Bububu pia kutoa taarifa kutokana na hili swala. Kwa mpaka sasa hivi taarifa ipo kituo cha Bububu, lakini pia sheha taarifa pia ipo kwa sheha, naye sheha pia alitoa taarifa kama sikosei, hapa wilayani kama sijakosea, kama hivyo, maana alikuja hapa sheha akaona mazingira, baadaye akatoa taarifa kwamba kuna mwanachama wangu ama mwananchi wangu amepata janga 1 2 3. Kwa hiyo sehemu tofauti tofauti hilo jambo limefika.
Njonjo akatoa wito kwa jamii ambao wanafanya matukio ya kuwarejesha nyuma wafugaji na wakulima kwa kufanya wizi katika mashamba na majumba yao.
Kwanza nisiseme ni vijana tu, sawa, huu wizi hautegemei kwamba kusema huyu kijana ndiye mwizi. Lakini vile vile kijana ni nguvu kazi ya taifa, na mtu ataelekeza jicho kijana, kwa sababu vijana tunakuwa tuna mihemko mingi sana. Kwa hiyo mtu atakuwa yupo katika ile tamaa kusema pengine mimi nataka nifanye starehe fulani lakini sina pesa. Na hususan vijana wengi wa Kizanzibari hatupendi kujituma. Sawa, mtu anategemea fulani alale, anajiunga na vikundi viovu, tunaenda tunachopoa. Lakini sio kwamba wito kwa vijana tu, wito kwa rika zote, we vijana, watu wazima, wazee. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi. Kazi zipo nyingi sana. Tujitahidi kufanya kazi, tujitume kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu kwamba mtu unapojituma, Mwenyezi Mungu hakunyimi riski. Siku zote unapojituma Mwenyezi Mungu hakunyimi riski. Kwa hiyo tujitume kufanya kazi kwa bidii ili mradi tupate riski za halali, na sio kwamba tusubiri mtu fulani kalala nikamwibia, tusubiri niende sehemu fulani labda au tuanzishe fujo tupate pesa. Vitu vyapo vinakuwa si vya kiungwana, si busara na wala sio maisha, kwa sababu mwisho wa siku maisha yako yanaishia wapi? Kwenye mikono ya watu. Aidha unaweza ukapigwa ukafa, au ukapoteza viungo vyako ukawa mlemavu, pengine ukapoteza macho, ukawa mlemavu wa macho huoni na kadhalika. Kwa hiyo kwamba ukijituma kufanya kazi na imani kwamba mtu utafanikiwa kiasi kikubwa, na kikubwa zaidi kumuomba Mwenyezi Mungu katika lile jambo ambalo unalolifanya, lakini sio kwamba wizi. Kwa hiyo wizi inakuwa sio kitu kizuri kabisa katika maisha yetu.
Mzee Njonjo sasa hivi kisaikolojia ameathirika kwa sababu alikuwa anategemea kilimo na mifugo, lakini kwa sasa hivi anakwambia hata ile mifugo hata akitaka kuiona, huhisi kama hii athari hii imemwingia ndani ya moyo wake labda. Na wito wako kwa babako?
Na labda niseme tu kwamba kuathirika kwa kuibiwa kwa mifugo si kwa baba yangu tu. Ni watu wengi sana sana, watu wengi wameshaibiwa mifugo. Wengi sana, wengine wanaibiwa hata mchana, wengine ndo kama hivyo wanasubiriwa wamelala. Mfano kama sisi tumeibiwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumeamka asubuhi alfajiri, baba anaenda msikitini, anakuta ng'ombe hawapo. Kwa hiyo mtu anakuvizia umelala, na mtu si kwamba anakuibia leo tu. Hapana, mtu siku nyingi sana ameshakuibia. Kila anachokifanya yeye ni kuja tu kuchukua. Kuna watu wengi sana ambao wameathirika na hili swala, na mtu si kwamba na labda shamwona Mwarabu ile pale nikamwibie. Hapana, tayari ameshakusoma siku nyingi Mwarabu, nyenzo zake, nyendo yake ni hii, akitoka hapa anaenda hapa, akitoka hapa anaenda hapa, na kwake pale mazingira kwake yako hivi, yako hivi, yako vile. Kwa hiyo mtu anafanya kuja anachukua tu. Kwa hiyo tayari kisha kusoma. Kwa upande wa babangu kweli ameathirika sana sana sana, zaidi ya sana kama nilivyosema awali, kwa sababu ile ndio ilikuwa tegemeo lake kubwa sana. Lakini kwa sasa unaweza kumwambia baba, kuna siku ndugu yangu alimtania, alimwambia baba, ng'ombe wako hapo wamekuja. Kikweli alifungua mlango akatoka nje mbio kuangalia. Yule mdogo wangu akaanza kucheka, akamwambia wewe unanitania, wewe unadhania masiara eh? Akamwambia usiwe unamtania hivyo baba, ndio tunamtania lakini usimtanie kiasi hicho. Kwa hiyo kwamba kiukweli ameathirika kweli sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu ndio ilikuwa tegemeo lake kubwa mwenyewe hiyo mifugo. Na hiyo mifugo si kwamba kaanza jana na juzi, hapana. Naweza nikasema ni asili. Sawa, hiyo mifugo, masuala ya kilimo ni asili kwa sababu kutokea enzi hizo marehemu babu yangu alikuwa ni mfugaji mzuri tu wa ng'ombe. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo. Kaathirika sana sana. Oh, baba ng'ombe vipi tununue wengine? Acheni kwanza mambo. Hebu niacheni kwanza nitulie. Nakwambia sasa niacheni kwanza. Sitaki, niacheni kwanza. Msiniletee hata story hizo. Kwa hiyo unakuta kwa kiasi kikubwa kimemwathiri sana baba.
Huoni athari hii ambayo iliyompata mzee Njonjo, anashindwa hata kukaa nyumbani, manake sasa hivi amebezi kwenye kilimo, lakini kile kilimo kile hamini, anaona kama ataibiwa kila wakati, sije nikaibiwa. Huoni pia imemchanganya akili?
Ni kweli, kwa sababu kwa upande wa wizi sio wizi wa ng'ombe tu, mpaka mifugo, mpaka masuala ya mazao watu wanaiba. Ni kweli kama sasa hivi hapa mwenyewe alikuwa akikaa, kwa sababu kawaida yake anatoka nyumbani asubuhi, mfano akishamaliza kunywa chai vile kwenye saa 2 saa 3 alikuwa akishamaliza kukamua ng'ombe wake anatoka zake anaenda shambani kwake, kwa sababu ana shamba huko juu. Akifika kule mwenyewe anashughulikia shamba lake, mazao yake, lakini pia anashughulikia na mifugo yake. Baadaye anarudi nyumbani kwenye saa 11 anarudi nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ndo hivyo hivyo, lakini kwa sasa hivi amekuwa kama ni mtu mwenye wasiwasi fulani hivi. Anaweza kama ulivyomuona hapa, kufika tu, vipi mama, huyo katoka, niache sasa hivi, niache, nawahi kule sije nikaibiwa. Yaani imekuwa kama imempa wasiwasi fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi kitachukua muda sana mpaka akayazoe.
Mzee Shaban Saleh Njonjo ni mfugaji na mkulima ambaye anakatishwa tamaa na uwezi wa mifugo na mazao, ambaye kwa sasa hajui hata afanye nini na hakuna wa kumpa msaada wala mawazo kutokana na kuibiwa kila siku. Mtazamaji wa KHD TV, unadhani nini mzee Njonjo afanye ili asalimike na wezi katika shamba lake? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kizimbani Mndo, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.